Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Hey, stand up. Don't doubt.
Usiwe na mashaka.
Even if you are seeing things is not going well,
Hata kama unaona kuna mambo hayaendi vizuri, lakini chukua neno hili.
but take this word. You are a businesswoman.
Wewe ni mfanya biashara.
Why are you feeling to give up? Why?
Kwa nini unajisikia kukata tamaa?
Why are you feeling to give up?
Kwa nini unajisikia kukata tamaa?
Vitu vingi naona haviendi, yani mambo kumekuwa giza kabisa.
Eh?
Sioni mwelekeo wowote.
God is talking to you. Yes, she's crying.
Mungu anazungumza na wewe.
She's tapping. I'm doing things I'm not. I'm getting lost.
Nafanya vitu napata hasara.
When you see a person is crying, eh?
Unapomwona mtu analia, nafikiri unaelewa.
Because God is telling him to do the thing that he's feeling to give up. And now you are telling him to do.
Kwa maana Mungu anamwambia afanye kitu ambacho yeye amekata tamaa katika hilo, na bado Mungu anamwambia afanye hivyo hivyo.
Kanisani dadi, nimefanya tu kulazimisha leo, lakini kwa sijisikii kabisa. Kila Jumapili najiandaa, lakini naona sina amani hata ya kuendelea kukaa kanisani. Naamua tu kukaa nyumbani. Nakutana na watu, mbona huonekani kanisani, lakini kwa tuna sababu mbalimbali ambazo hazieleweki. Ninahangaika.
Devil is trying to fight for you with you.
Shetani anajaribu kupambana na wewe, lakini kupitia ujumbe huu unakwenda kufanikiwa.
But through this message, you are going to succeed. Might have this. Come out. Come out. Might have this. Come out now. Might have this. Might have this. In the name of Jesus, I remove the spirit of failure in you. All the darkness that is holding, come out. When God is speaking, He brings the solution, right?
Mungu anapozungumza analeta suluhisho.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.